Je, hili tangazo la haya maeneo mawili ya Loliondo kuwa maeneo ya udhibiti wa wanyamapori ni halali au ni haramu kama kawaida ya mambo ya Tanzania ya CCM? Nikiuliza swali hilo, ninahisi wengi wenu tayari mnajua jibu langu. Tayari mnajua jibu langu kwamba kilichotangazwa ni haramu tupu kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori. Mkihisi hivyo hamtakuwa mmekosea. Sasa naomba nianze. Kwanza nianze kwa kutangaza, kusema yale ambayo ni facts zisizokuwa na mgogoro wowote, yale ambayo hayana ubishani. Hakuna ubishani tena kwa sababu tuna ushahidi sasa kwamba wiki iliyopita tarehe 17 ya mwezi huu, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana ametoa amri inayoitwa amri ya kutangaza eneo la udhibiti wa wanyamapori la Pololeti. Haya maeneo mawili yaliyotengwa kwa ujumla wake yanaitwa Pololeti Game Controlled Area, maeneo ya udhibiti wa wanyamapori ya Pololeti. Haya maeneo mawili au hili eneo kwa ujumla wake limetangazwa tarehe 17 Juni ya mwaka huu, yani wiki iliyopita, na limetangazwa kisheria kwa kuchapishwa katika gazeti la serikali namba 421 la siku hiyo ya tarehe 17 Juni 2020. Kwa hiyo ni tangazo la serikali namba 421 la tarehe 17 Juni 2022. Hilo halina ubishi. Kuna kitu kingine ambacho nafikiri hakina ubishi. Hakuna ubishi kwamba kwa mujibu wa tangazo hili, eneo ambalo limetengwa, tumekuwa tunaambiwa na waziri mkuu, na hii ni muhimu kwa sababu waziri mkuu wetu ni mwongo. Sasa waziri mkuu wetu na serikali nzima wametuambia kwamba eneo ambalo linatengwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 1500. Ukweli usiokuwa na shaka na ushahidi wake ni tangazo lenyewe ambalo linapakana na mpaka wa mashariki wa hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo ile entire eastern border ya Serengeti National Park kutoka mpaka wa Kenya all the way down, urefu wote wa Serengeti National Park, hilo eneo linalopakana na hifadhi ya Serengeti ambalo limetengwa. Kuna eneo la pili ambalo wamekuwa hawalisemi kabisa, liko chini ya Lake Natron, liko kusini magharibi kidogo ya Lake Natron. Nafikiri Ni eneo ambalo unalipita kama unaenda Loliondo. Kwa wale ambao tumewahi kwenda kwenye eneo hilo, ni eneo ambalo liko chini ya escarpment ile ambayo upande wa kulia ni Lake Natron, nafikiri, kwa sababu nimepita hiyo njia. Hili eneo la pili, na sio kilomita 1500 kama ambavyo tumeaminishwa kwa uongo muda wote. Hii ni serikali ya waongo ya waongo, ya mtu aliyesema Magufuli yuko ofisini anachapa kazi, kumbe amekufa. Na mimi sijui Rais Samia bado anasubiri nini kumfukuza kazi Kassim Majaliwa, mtu ambaye anaidharaulisha serikali nzima na Chama cha Mapinduzi kwa uongo wa wazi wa namna hii. Niendelee, niachane na hayo yana ubishi. Nataka niende na yasiyokuwa na ubishi. La tatu lisilokuwa na ubishi ni kwamba hili eneo ni eneo la udhibiti wa wanyamapori, sio eneo tengefu la wanyamapori. Kisheria hili eneo sio game reserve, bali ni game controlled area. Sasa inabidi na waeleza sasa hivi maana ya kuwa game controlled area na game reserve ni nini, au tofauti yao ni nini?
Utatueleza tofauti, utatueleza kidogo tofauti. Sawa.
Game reserve, eneo tengefu la wanyamapori, ni eneo ambalo linatangazwa na rais kwa kushauriana na halmashauri za serikali za mitaa za eneo husika kwa amri ambayo inatangazwa kwenye gazeti la serikali kama hii, inakuwa gazetted. Kwa hiyo game reserve inatangazwa na rais baada ya mashauriano na mamlaka za serikali za mitaa za wenyeji wa eneo. A game controlled area, eneo la udhibiti wa wanyamapori, on the other hand, linatangazwa na waziri baada ya kushauriana na halmashauri ya serikali za mitaa za eneo husika. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza. Hili limetangazwa na Pindi Chana, kwa hiyo ni game controlled area. Game reserve inatangazwa na rais. Sasa tofauti muhimu zaidi ni kwamba kwenye ukitangaza eneo kuwa eneo tengefu la wanyamapori, kuwa game reserve, kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori, eneo hilo linaondolewa mikononi mwa wananchi, linakuwa sio eneo lao kabisa. Na ndio maana katika sheria ya wanyamapori, sheria imeelekeza kwamba eneo likitangazwa kuwa game reserve, lazima wananchi walioko mle walipwe fidia ya haki na ya kutosheleza. Kwa hiyo unapotangaza eneo kuwa game reserve, kuwa eneo tengefu la wanyamapori na kuna watu mle, lazima uwalipe fidia, na sheria hii imesema uwalipe sheria inayotosheleza kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Kwa lazima kuwe na utaratibu ule wote wa kufanya tathmini ya mali na vitu kama hivi vyote vile vya nini, vya kuhakikisha kwamba watu wanalipwa fidia ya haki timilifu na ya wakati mwafaka. Kwenye game controlled area, sasa hapa nafikiri ni muhimu mnisikilize kwa makini. Kwenye game controlled area, yani kwenye haya maeneo ambayo yametangazwa sasa, ukishatangaza eneo kuwa eneo tenge la udhibiti wa wanyamapori, hakuna masharti ya kulipa mtu yeyote fidia. Kwenye kutengeneza game reserve lazima ulipe fidia. Kwenye kutangaza game controlled area hakuna masharti ya fidia. Swali ni kwa nini? Hii kwa nini ni muhimu sana. Jibu lake ni kwamba sheria hii imepiga marufuku kutangaza eneo kuwa eneo la udhibiti wa wanyamapori katika ardhi za vijiji. Sijui kama unanielewa nani shangazi.
Yes. Yaani hapo kuna siri kubwa sana umeitoboa.
Yeah.
Hebu irudie tena lakini in case watu hawajaelewa. Hiyo ya game control.
Nitairudia hoja yote.
Sawa.
Kwa mujibu wa sheria hii ya wanyamapori, unapotangaza eneo kuwa game reserve, kuwa eneo tengefu la wanyamapori, lazima ulipe fidia. Sheria imetumia neno shall pay compensation. Unanifahamu? Kwa land owners wote walioko katika hilo eneo, kwa sababu unapotangaza eneo kuwa game controlled, kuwa game reserve, unafuta haki za watu, lazima uwalipe fidia.
Ndio.
Sasa sheria kuhusiana na game controlled area kama hii iliyotangazwa wiki iliyopita, sheria ya hifadhi ya wanyamapori haijaweka masharti yoyote ya kulipa fidia, na nimeuliza ni kwa nini, na jibu lake ni kwamba sheria hii imesema a game controlled area haiwezi ikatangazwa kwenye eneo ambalo liko kwenye ardhi za vijiji. Kwa unaweza ukatangaza eneo kama hili katika ardhi ambazo sio za vijiji tu. Unanifahamu?
Ndio, nimekuelewa. Kwa hiyo just to be clear ni kwamba hairuhusiwi, yani that is part of the law kwamba hairuhusiwi.
Sasa hairuhusiwi kabisa. Huwezi ukatangaza a game controlled area kwa maeneo ambayo ni village lands. Hairuhusiwi kabisa. Na hii naomba kwa mliomsikiliza mbunge wa Ngorongoro jana na mbunge wa Simanjiro, wana CCM wale wamenikosha mimi sana, na naomba kama kuna mtu anaye mwenye mawasiliano nao awape pongezi zangu. For once wamezungumza hoja nzuri sana kisheria na kwa haki ya wananchi wao, na Mungu awajalie wasimame imara. Hoja ya mbunge wa Ngorongoro jana ni kwamba hilo eneo mnaloliita ni eneo tengefu Ni ardhi za vijiji, alisema ni 14 kama sikosei, ni vijiji vyenye hati, na sheria imesema huwezi ukatangaza a game controlled area katika eneo ambalo lina nini? Ni ardhi za vijiji. Kwa unaweza ukatangaza game controlled area katika eneo lingine lolote lisilokuwa na watu, lisilokuwa na wananchi. Likisha kuwa na wananchi wanaokaa na kutumia ardhi zile, hilo eneo haliwezi tena kutangazwa kuwa game controlled area. Na kwa vile hili wanasema ni ardhi za vijiji, vijiji zaidi ya 14 na watu kwa maelfu, na tumewaona kwenye picha kilichofanyika wiki iliyopita na Mheshimiwa Pindi Chana, Dr. Pindi Chana, naambiwa ni PhD ya sheria.
Du, hiyo sikujua kumbe ni ya sheria. Ehe.
Tupu. Miaka karibu 10 iliyopita kuna siku nilisema waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Waliozoea kufanya haramu haramu, halali hawaiwezi. Uthibitisho mwingine ni huu. Sasa niendelee. Kwa hiyo nilikuwa nimefika kwenye jambo la tatu. Jambo la nne ambalo nafikiri ni muhimu mkalielewa ni kwamba wamekuwa wanasema waziri mkuu Muongo. Kulikuwa na waziri mmoja wa nishati na madini alikuwa anaitwa Profesa Muongo. Sasa tuna waziri mkuu anaitwa Majaliwa Muongo. Waziri mkuu na wapambe wake wote, yeyote ambaye amezungumza habari ya kuunga mkono hii hoja ya serikali ya huyu anaitwa mama, wengi wamesema hili eneo linatengwa kwa ajili ya uhifadhi. Sasa hoja yangu ya nne ambayo nadhani haina ubishi ni kwamba hakuna uhifadhi wowote ule. Eneo hili linatengwa kwa ajili ya uwindaji. Sasa naomba nielezee hapo. Nielezee hapo. Kwenye maeneo ya
Pole sana, pole Lissu, pole.
kwenye maeneo ya nani?
Yaliyotengwa.
Kwenye maeneo haya yaliyotengwa.
Yaani ehe.
Kwenye maeneo yaliyotengwa kama game reserves au kama game controlled areas, moja, ufugaji umepigwa marufuku. Ufugaji na kuchunga ng'ombe, meaning ufugaji wa Wamasai umepigwa marufuku. Kwenye iwe ni kwenye game reserve au kwenye game controlled area. Sasa kumbuka nilichokisema mwanzoni kwamba ukitangaza game reserve watu wanalipwa fidia, wanaondoka, sio eneo lao. Kwa hawawezi wakarudi wakachunga. Na kumbuka hoja yangu kwamba unaweza ukatangaza game controlled area kwenye eneo lisilokuwa la ardhi za vijiji peke yake. Kwa vile sio eneo la ardhi za vijiji, watu hawawezi wakaenda kuchunga, hawaruhusiwi kwenda kuchunga kwa sababu sio eneo lao. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo katika haya maeneo yote mawili kuchunga wanyama kumepigwa marufuku. Kwenye game reserve ni marufuku kabisa. Kwenye game controlled area ni marufuku mpaka upate kwanza kibali cha maandishi cha mkurugenzi wa wanyamapori.
Kwa hiyo Masai akitaka kwenda kwenye haya maeneo mawili haya, inabidi aende Dar es Salaam au Dodoma, sijui aliko mkurugenzi wa wanyamapori, akaombe na kupata kibali cha maandishi, ndio anaweza akapeleka ng'ombe wake mle.
Ndo. Mhm.
Sasa kwa hiyo ufugaji, kwa kifupi, ufugaji umepigwa marufuku kwenye hayo maeneo.